Hiyo watoto wameshindwa kupata mahitaji ya msingi, wameshindwa kwenda shule. Nimelia kwa sababu ya haya mazingira, labda Mungu tayabadilisha, lakini huyabadilishi. Wengine wakifika mahala hapa wanakata tamaa, lakini mimi Habakuki sitanyamaza. Ukisoma kwenye ile Habakuki sura ya 2 na mstari wa 1, anasema mimi Habakuki nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika milima, katika mnara, ili nione utakalo nijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mimi sitakata tamaa kama wanavyokata tamaa watu wengine. Nitaendelea kulia mbele zako siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Habakuki anasema, ndipo wa Mungu wa mbinguni mwema, mkono wake si mfupi wala sikio lake si zito, akanijibu akisema, Habakuki, mimi sijibu kwa sababu nalalamika, sijibu kwa sababu napita kwenye matatizo. Habakuki nakwambia, iandike njozi, na ile njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kuja, na kwa sababu hiyo ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ukienda kwenye Habakuki sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea pale mbele, utaona Habakuki anasema, Mungu, nimeziona shuhuda zako nami naogopa, nimeona makuu yako nami nashangaa. Ee Bwana Mungu, katikati ya miaka fufua kazi yako, katikati ya miaka bariki watu wako, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Nalikulaumu kipindi cha nyuma kwamba hujanipa mtoto, hujanipa mume, hujanipa kazi, hujanipa afya, lakini sikujua kwamba wewe Mungu unataka kutukuzwa hata kupitia yale mabaya. Nalikuwa sikujui, lakini sasa nakujua. Sitalala nikiwaza matatizo, sitalala kitandani kwangu nikifikiria matatizo, nitalala kitandani nikifikiria shuhuda za Bwana. Paulo anasema, nikiwa kwa Bwana nimejifunza kuwa na vingi na nimejifunza kuwa na vichache. Nimejifunza kubarikiwa na nimejifunza na kuziliwa. Nimejifunza kuzomewa na nimejifunza na kushangiliwa. Nimejifunza kushiba na nimejifunza kuwa na njaa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo yupo kwenye mikatale, amefungwa, amekalia mgongo, miguu na mikono imefungwa. Watu wanamtazama nje, wanamshangaa, wanasema mtu wa Mungu amefungwa, mtu wa Mungu hana chakula, mtu wa Mungu anahangaika. Lakini Paulo anasema, furahini katika Bwana, tena nawaambia furahini, maana mimi nalizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi niko hapa tena kuzinena shuhuda za Bwana. Asubuhi nitasema wewe ni Mungu wangu, mchana nitasema wewe ni Mungu wangu, jioni nitasema wewe ni Mungu wangu, na hata usiku pia. Mimi Paulo niko tayari kwenda hata huko Rumi nako. Najua kwamba wanakata watu kwa misumeno, najua watu wanaua watu kwenye viwanja vya mpira. Mimi Paulo niko tayari hata kwenda huko Rumi nako. Muda mwingine unaona matatizo, unaona kama umekatishwa tamaa, umekata tamaa, unadhani Mungu amekuacha. Lakini Mungu wa mbinguni hajakuacha, yeye ni mwaminifu. Yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Alimbariki Sara, anaweza kubariki na wewe. Alimponya Bartolomayo, anaweza kukuponya na wewe. Tunaposimama hapa jioni ya leo, tumesimama kumwakilisha Mungu. Tukitamka, hatutamki kwa niaba yetu, tunatamka kumwakilisha Mungu. Kwa hiyo neno langu si neno langu, ni neno la Mungu lililoko ndani yangu. Neno la Mungu likiingia kwa mtu linabadilisha maisha yake kabisa. Kama alikuwa mgonjwa linatia uzima. Ezekia anasema, naye alipokuwa anaongea na mimi, maneno yake yalinitia nguvu nikasimama.
Na maana kuna maneno yanakutia nguvu unasimama, lakini kuna maneno yanaweza kasemwa ya kukuvunja nguvu kaamka kapooza. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa kinywa, nao wapendao ulimi hula matunda yake. Jioni ya leo una nini? Una nini? Ukisema vita hivi si vya kwangu bali na vya Bwana, Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Ukisema watanitokea kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya mbele yangu kwa njia saba, Bwana analiangalia neno lake ili alitimize. Jioni ya leo ukisema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu nitahukumu kuwa mkosa, Bwana analiangalia neno lake ili alitimize. Una neno gani jioni ya leo? Bwana anaangalia neno lako ili alitimize. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba kuna maombi umeomba siku nyingi na unaona Mungu hajajibu. Usikate tamaa kwa sababu Mungu hakujibu. Mungu hajawa dhalimu hata asahau maombi. Unaweza ukamuomba leo hata umesahau, imepita miaka 6, miaka 7.